Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam leo imezindua kampeni yake ya uhamasishaji uchangiaji damu katika maeneo mbalimbali ikiwemo ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam, lengo likiwa ni kukabiliana na tatizo la upungufu wa damu katika hospitali hiyo. Mkurugenzi wa huduma shirikishi za tiba kutoka hospitali ya Muhimbili, Dr. Praxeda Ogweyo, amesema hospitali hiyo inakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu kwa sasa inayotokana na ongezeko la wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu.
Hospitali ya Taifa Muhimbili tuna uhitaji wa wastani wa chupa za damu 100, lakini tunafanikiwa kupata wastani wa chupa 40. Hivyo kuna kuwepo na upungufu wa chupa 60 za damu kila siku.
Actually mimi nilikuwa napita baada ya kukuta matangazo ya kutoa damu kwa kuweza kusaidia wagonjwa, na mimi nikawa nasema ngoja nikaende nikachangie damu.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa bajaji na bodaboda katika eneo la Ubungo Darajani jijini Dar es Salaam wameunda umoja wao utakaowasaidia katika masuala ya ulinzi na usalama katika eneo lao la kazi, lengo likiwa ni kukabiliana na vitendo vya uhalifu unaotokana na kuwepo kwa vijana ambao si waaminifu. Wakiongea na Kurasa, vijana hao wamesema wameamua kuwa na ulinzi wa pamoja kutokana na ongezeko la vijana wenye tabia ya kupora watu vitu vyao, na hivyo kupitia ulinzi huo watahakikisha wanakabiliana na tatizo hilo.
Swala la ulinzi kwa sisi madereva wa mazingira, dereva pikipiki na madereva bajaji, kusema kweli tumeorganize sisi sote, tumeliongea, tumelikalia na tunaenda tukilitekeleza ipasavyo. Na hapa sasa palikuwa panaongoza eneo la stendi ya chuo, ilipokuwa panaongoza kwa uwizi wa kila aina, ukabaji, ukwapuaji, kila aina ya uwizi, lakini kwa sasa hizi pako vizuri, unapita unaongea na simu hapo safi.
Kila raia anahitaji amani, asimamie eneo lake la kazi, asimtegemee mtu, kwa sababu ukipiga simu askari mpaka atoke kituoni afike hapo atachelewa. Lazima usimamie eneo lako la kazi, kusimamia swala hilo la usalama zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa Saidi Kubenea amesema halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na serikali watahakikisha eneo la Manzese linakuwa ni eneo la kibiashara ambalo litakuwa likiingizia serikali mapato kupitia wafanyabiashara wadogo kupitia eneo hilo. Mheshimiwa Kubenea ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na umoja wa wamiliki wa mashine na uzalishaji wa sembe na nafaka unaojulikana kama UWAWASE.
Tatizo moja kubwa la Manzese ni mfumo wa maji taka. Sisi tunataka kuibadilisha Manzese, kuijenga upya na kuifanya Manzese kuwa kitovu cha biashara kwa ajili ya mapato ya halmashauri mpya itakayoundwa ya wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo hoja kwamba Manzese wafanyabiashara watahamishwa haitakuwepo. Sisi ndio wenye halmashauri, sisi ndio mliotuchagua, na sera yetu sisi ni kuendeleza wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwaendeleza kina mama, kuwaendeleza vijana, kukusanya mapato kwa wingi na kutoa huduma bora.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na